Ikiwa ni kuelekea zile siku maalum za klabu za mpira wa miguu hapa nchini, yani Simba Day pamoja na Yanga Day ambazo kwa mwaka huu pia zitaambatana, zitaongozana, moja itachezwa leo, nyingine itachezwa kesho yake. Kitu ambacho kimefanya kumekuwa na vuguvugu kubwa sana, yani kumekuwa na story nyingi sana kuhusiana na habari za michezo kwenye mitandao, kumekuwa na story nyingi sana kuhusiana na issue za Simba na Yanga, kuanzia kwenye mambo ya usajili, lakini na mambo mengine mbalimbali, kitu ambacho kimeifanya mambo haya kuingia mpaka kwenye upande wa burudani, of course, kwa sababu yote inaburudisha watu wote, hata watu wa mpira na watu wa muziki pia. Sasa kwa upande wa wasanii tumeona pia kwenye amsha amsha kwa upande wao tuliona Diamond, Harmonize upande wa Yanga kwa namna kitofauti walivyoibuka kipindi hiki, lakini pia tumeona kwa upande wa Simba kuna kina Alikiba kule pamoja na wasanii wengine namna ambavyo pia waliibuka hivi karibuni. Sasa kwa story ambayo niko nayo hivi sasa hivi ni story ya msanii Harmonize ambaye ameshare video kwenye ukurasa wake wa Instagram, video ambayo inamuonesha akicheza na wakali kutokea Yanga, kuanzia wachezaji lakini pia Haji Manara mwenyewe na watu wengine mbalimbali. Sasa kwenye upande wa video ambayo yuko na wachezaji wanacheza, mmoja wa wachezaji ambao amekuwa akicheza nao pale ni Aziz Ki, na yeye mwenyewe akasema ya kwamba hii ni posti maalum kwa MVP, akimpongeza Aziz Ki akimwambia hongera brother, hongera Aziz Ki. Umeona afa kaandika Yanga bingwa huku akiweka pale link on bio. Aziz Ki naye akaja akamjibu Harmonize pale pale chini akisema ya kwamba asante sana mtu wangu pendwa, ninakusubiri katika uwanja tuweze kusherehekea pamoja na wewe. Umeona, yani hiyo siku ambayo itakuwa ni Yanga Day. Sasa huu wimbo ambao so far umemfanya hata yeye Aziz Ki kafurahi baada ya Harmonize kudedicate kwake, na hii ni kutokana na mchezaji Aziz Ki usiku wa kuamkia leo aliweza kukabidhiwa tuzo ambazo alizishinda. Moja ya tuzo aliyokabidhiwa ni ile ya ufungaji bora katika ligi kuu ya msimu kwa mwaka 2020-24, 23-24, ambapo ndo tuzo alikabidhiwa ya ufungaji bora. Tuzo nyingine ambayo alipewa katika usiku wa kuamkia leo, Aziz Ki aliweza kushinda kiungo bora, ambapo hii alikuwa akishindaniwa na kina Faisali na kina Kipe Junior, wote hawa wa klabu ya Azam. Na baadaye akaja akashinda tuzo ya tatu ambayo ni ya MVP kwa msimu wa mwaka 2023-24, ambapo hii kulikuwa kuna watu wengi, kulikuwa kuna Faisali kutoka Azam, kuna Junior kutoka Azam, kuna Diarra kutoka Yanga, kuna Matambi kutoka Coastal Union, kuna Baka kutoka Yanga, kuna Yao kutoka Yanga na Mohamed Hussein kutokea Simba. So yeye akaweza kuibuka katika hizo tuzo tatu. Sasa baada ya kuibuka hizo tuzo tatu ikampelekea Harmonize akaweza kumwisho huo wimbo wake. Huu wimbo sasa wa Harmonize, ukifuatilia hii ngoma ya Harmonize huko YouTube, kwa sasa hivi iko trending namba 3. Kule juu trending namba 1 ni Diamond Platnumz na Komasava ambayo amemshirikisha Jason Derulo. Alafu hapa chini akitoka Diamond anafuata Marioo na ile Hakuna Matata video ambayo ina views zaidi ya milioni 1 ikiwa na siku 8 ikiwa namba 2. Alafu anaingia Harmonize akiwa na masaa 8 tu yuko kwenye trending na wimbo wa Yanga Bingwa ukiwa umeshikilia trending namba 3. Hapa Harmonize amemtoa Dulla Makabila ambaye yeye wimbo wake aliutoa jana unaitwa Ubaya Ubwela. Na huu Ubaya Ubwela ilifika mpaka trending namba 3 mchana wa leo, lakini Harmonize alivyoachia wimbo wake amekuja amekaa namba 3 kamshusha Dulla Makabila namba 4. Chini yao yuko Abdukiba na Tundaman na wenyewe wametoa wimbo unaitwa Ubaya Ubwela. Humu ndani yuko Abdukiba, Tundaman pamoja na Tommy Flavour. Of course story ni nyingi sana zinaendelea, na hiyo ni listi ya nyimbo ambazo zina trend huko YouTube, na ukiangalia nyimbo zinazohusiana na mpira zimeweza kukaa pale chini ya nyimbo ambazo zinafanya vizuri kwenye upande wa Bongo Flava, huku zenyewe zikiwa zinafanya vizuri zaidi, na huenda kama zitaendelea kukomaa basi zinaweza zikashusha hizo nyimbo za Bongo Flava, kwani wiki hii ndio wiki ya vuguvugu ya siku ambazo ni maalum kwa klabu zote mbili, Simba Day pamoja na Yanga Day.